Mshukuru Mungu, ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka huu ndipo nilipokabidhiwa mtoto kuishi naye. Mjukuu wangu huyu ni mjukuu wangu wa mtoto wangu wa tatu. Mimi nimezaa watoto wanne, mtoto wangu wa tatu ndio mama yake na huyu mtoto. Huo mwezi wa nilikabidhiwa mwezi wa pili. Ilipofika mwezi wa 5 mtoto huyo akaanza kuwa na changamoto kali ambazo si za kawaida kibinadamu kuzielezea, kwa sababu yeye alikuwa anachukua changamoto, anakataa kula. Ukimpeleka sasa hivi kupima hakuna ugonjwa unaonekana. Yaani ikifika ile tarehe anakaribia kwenda kliniki kidogo kabisa, Mama Jema yuko karibu na mimi, anaelewa anachokizungumza. Kwa ufupi sana, kipindi cha sherehe ya watoto mahali hapa, wakati wana sherehe ya watoto, yani mtoto alikuwa mahututi. Yaani ingekuwa so nanili imani tunaofundishwa mahali hapa asingekuwepo. Na kwenye ile sherehe ya watoto mahali hapa sikuweza kumfikisha kutokana na yale aliyokuwa nayo. Nilimpeleka Seketule, Seketule ikashindikana, nikampeleka hospitali za private. Yaani wanatibu wanavyojua kuvitibu, lakini mtoto tulitoka kule nyumbani inakuwa mbaya kabisa. Namshukuru Mungu, ashukuriwe Mungu kwa ajili ya manto. Mimi bado na ushuhuda kwa ajili ya manto. Nimekuwa nikiangalia namna gani nafanya kwa ajili ya huyu mtoto, lakini yani majibu ya haraka haraka sipati, ila sikukata tamaa kwa sababu tunafundishwa imani. Sikukata tamaa, nilijua lipo jibu. Yaani unapompeleka tu, yani unapokaribia tarehe ya kliniki mtoto ukimpeleka, yani mpaka kipindi anapewa manto mtoto akawa amerudi kwenye ile kijivu, amezidi, ameenda kabisa kwenye kondo. Kwa wale wazazi mnaelewa, lakini hakuna kitu mtoto yeye anakosa, kwa sababu nguvu zangu zote mama Kadana nimewekeza hapa. Ina maana huyu ndio mtoto wangu sasa wa mwisho, kwa sababu wa mwisho kabisa kwa kuzaa ameshaanza kujitegemea. Sasa nikawa najiuliza ni nini? Yaani mtoto akawa mtoto. Wale walioko karibu na mimi wanaelewa ninavyosema hivi kwamba ni hali gani aliyokuwa nayo huyu mtoto. Ashukuriwe Mungu, mtumishi wa Mungu akawa amepata ufunuo kwa ajili ya manto tulizopewa. Tulipewa manto mahali hapa aina mbili, lakini aina ya kwanza tuliyopewa mahali hapa ni manto ya watoto. Mtumishi wa Mungu alifunuliwa na Mungu, tukawa tumepewa zile manto. Baada ya kupewa ile manto, huyu mtoto alikuwa katika hali ambayo kibinadamu ilikuwa ielezeki. Nakumbuka simu niliyoipiga, yani hapo sasa mimi nishataka kupiga simu ovyo ovyo, hata baba mwenyewe ni shahidi, simpigiagi simu mimi nikiwa na changamoto. Mara nyingi kama siku hizi naona ni shuhuda tunazileta madhabahuni, lakini simwambii. Nashughulika kwa sababu nimeshafundishwa na nikafundishika na vile ambavyo nimefundishwa. Nashukuriwe Mungu, kipindi hiki tunaambiwa kwamba ni neno, sala na imani. Imani namshukuru Mungu iko mahala pake. Neno namshukuru Mungu liko mahala pake, na sala nafanya vile Mungu ananiongoza kufanya. Basi baada ya kupewa zile manto, nilichokifanya niliondoka hapa na manto, nikasema sasa ni mwisho. Kama mtumishi wa Mungu mwenyewe amesema ni mwisho, na mimi ni mwisho kuona matatizo ya huyu mtoto, kwa sababu kwenye hospitali ya kibinadamu matatizo yaonekani yale ya kusema kwamba nione ile hali mbaya anayo mtoto. Sasa shida ni nini? Basi nikasema sasa na mimi hapa ni mwisho. Sikufanya sala kwa sababu ile manto alishaombea mtumishi wa Mungu. Huwa sipendi kufanya kitu ambacho baba ameshafanya na mimi nikawa jua ati yenyewe haiwezekani. Najua amemaliza, labda nilitumia tu imani, na imani niliyotumia katika ile manto nilikuwa nahakikisha kutwa mara tatu tangu tulikuwa zile manto, yaani kutwa mara tatu naichovya kwenye maji yale maji, nikishachovya mimi kwenye yale maji na habari kwa damu ya Yesu namnywesha mtoto. Na Mungu aliniambia ndani ya siku 7 hautaona tena tatizo la huyu mtoto. Yaani hata ukimpimisha wapi hautaona tatizo. Yaani mtoto kula ilikuwa hali kabisa. Yaani hamna chochote, kamelegea ni hakuna mfano. Nimefanya hivyo kwa muda wa siku 7 nizo ambayo na Roho Mtakatifu. Nikawa hata nikimbeba mtoto, hata kila mtoto kwa nyumbani anaona kweli mtoto anabadilika. Yaani anaanza kurudi kwenye hali ile ya Junior, maana hata Junior alikuwa hayupo tena. Lakini nilikuwa nimeoteshwa siku moja, issue inatokana na nini? Nikasema haina neno. Huyu mtoto mwanangu amezaa na Wakerewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilionyeshwa kwamba yani kule kwa na babake kuna vitu vinafanyika, lakini nikasema sasa mchawi wa CBC ni mchawi kuliko wachawi wa Kikerewe. Basi ashukuriwe Mungu, baada ya ile manto nikawa nimefanya vile nilivyokuwa naelekezwa na Mungu. Ndani ya zile siku 7 nikawa situmii tena vile, nikatulia, nikaanza kuona mabadiliko. Mliopewa zile manto mnajua tuna namna gani tangu nimepewa manto mpaka sasa hivi. Nimekwenda kliniki mwezi uliopita juzi hapa tarehe 20 na ngapi, yani wiki ya Ijumaa nilienda kliniki kwa kliniki yake. Mtoto tangu azaliwe hajawahi kuongezeka uzito hata nusu kilo. Yaani yoga anaongezeka, yani ni pointi moja.
Zimezidi sana wiki mbili, lakini ameongezeka kilo moja na zaidi. Nikamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Nikajua Mungu amefanya. Na hata ukimwangalia, nimefika leo kanisani, kuna mtu akaniambia, kuna kipindi niliweza kuleta kanisani, nikawa nafanya kitabu yangu kule kule nyumbani. Nashughulika kule kule na adui. Kuna mtu mmoja leo ameona mtoto, akaniambia makadada, sura ya Junior imerudi. Alafu Junior ile tunamfahamu, Junior amerudi. Nikasema jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu tayari na watu wameona, mbingu zimeona na kila mtu ameona, shetani wa kumuonea tena mjukuu wangu hana nafasi na hata kuwepo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Amen. Makofi kidogo kwa Yesu. Umesoma nini?
Ndio wa mwisho.
Wa pili, wa tatu. Okay, wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Jumapili baada ya ibada, kwanza Jumatano, nawapa pole msio kuja ibada za Jumatano. Naomba ili watie wivu. Jumatano nikiwa ibadani hapa, Jumapili iliyopita nilisimama hapa nikashuhudia, nikasema nilikuwa na mahitaji matatu ambayo nilimuomba Mungu kwa mwezi huu, yaani kabla hujaisha Mungu amenisaidia. Na mtumishi wa Mungu kila ibada anayofundisha mahali hapa, kuanzia Jumatano na Jumapili, anaweka msisitizo katika yale masomo. Hasa Jumatano Mungu akaniambia swala lako ile moja ambayo imebaki, Jumapili nakupa nini? Mpenyo wa lenyewe, yaani nakupa majibu yake na nitakuelekeza ni wapi utakapokwenda kupata majibu. Nilikuwa na shida ya tofali 150. Kuna shughuli nataka nizifanyie, lakini sina hela na lakini nazihitaji, kuna kitu nataka nifanye. Lakini nipate wapi hiyo pesa? Kwa akili ya kibinadamu, yani nilikuwa sina. Sawa na shughuli zangu nafanya, lakini sikuwa nategemea kuitoa pesa pale. Nikamwambia Mungu, yani naomba unisaidie hizi tofali nazihitaji mwezi huu huu. Cha kumshangaza Mungu, Jumatano kabisa tukiwa ibadani hapo, Mungu aliniambia majibu yako utayakuta Jumapili. Jumapili baada ya ibada, mchungaji alifundisha hapa, mliokuwepo mlikuwepo, ambao mkuwepo na wapa pole. Tumefundishwa neno lingala sana katika habari ya ile chumvi, kwamba sisi tunatakiwa tuwe nini? Chumvi kila sehemu. Wakati tuko ibadani hapa, Mungu akaniambia baada ya kuondoka hapa, nenda sehemu fulani. Kifika sehemu fulani, utazungumza maneno machache tu kwa habari ya hitaji lako, na hapo hapo ndipo utakapopata majibu yako. Nimekwenda katika hiyo sehemu ambapo Mungu amenielekeza. Yaani watu walikuwa wananisalimia hapa Jumapili nilikuwa wanachelewesha. Maana mimi hata nyumbani nilikuwa sina sababu ya kwenda, nachohitaji ni tofali na Mungu ameniambia hapa kwenda. Mguu wangu ulinyoosha mpaka mahali pale. Nimefika pale nikamkuta mlinzi akanitia mkwala. Akaniambia shida yako hizo. Kwanza nikamuuliza fulani yupo, akasema hayupo. Mke wake akasema hayupo, kumbe wote wapo. Nikasema wewe ni mdogo sana kunizuia nini muujiza wangu. Nikamwambia sasa unasema wapi? Akasema yeye. Kwanza niambie shida yako ambayo haiwezekani. Wewe ni tena nimjibu wewe ni mchache sana mimi kukwambia shida yangu. Kuna sehemu natakiwa ifike shida yangu sio wewe. Akafikiri masiara. Nikasogea pembeni hivi nikachukua simu. Nilipochukua simu sikumpigia yule nilikuwa namhitaji, nilimpigia mtoto wake mbele yake kuonyesha kwamba pale mimi nina sauti kuliko yeye anayewalinda. Alikuwa nimeanza kuongea na simu, akarudi ndani, nimeshagonga kengele, ile nyumba imeita. Sasa huyu anamtafuta, mbona kengele inagonga, lakini kumbe ananitia mkwala huko nisiingie pale. Ile nyumba ina mageti mawili. Aliporudi kule, mimi nimeshaanza kuona yule mtoto amewapiga wazazi wake. Fulani yuko pale nje ya geti, mlinzi anamwambia hivi na hivi, anamwambia kama ni mtoto anazungumza, anaambia wazazi. Yaani mama wa ule mtu alikuja pia kuvaa viatu kutoka kule ndani, ile ni mageti mawili. Akaja akaanza kumpokea mlinzi, unamzuia kama nani? Aliniambia twende ndani, nikaingia ndani. Kufika pale nikamkuta baba mwenye mji na ndiye alikuwa na shida naye, lakini nikamwambia na mama akae pale. Dakika 5 zilikuwa ni nyingi, shetani akainua kiazi pale. Wakaanza kugombana mama na baba. Nikasema Mungu umeshatufundisha kanisani, natoka kanisani, natakiwa nifanyike kwa baraka katika mji huu. Ili vikwazo shetani anainua hii nisiseme hitaji langu, lakini nitalizungumza na natoka na majibu yangu hapa hapa. Nikaanza tena kwa mpatanisho ile ndoa. Nimemaliza kuipatanisha ile ndoa, mwanamke akaondoka kaenda jikoni, kaandaa msosi, mimi huku naongea na baba. Nimeweza kuongea naye, niambia hilo tu. Sema unahitaji lini? Nikamwambia subiri, nahitaji fundi aende akaangalia hiyo sehemu yangu kwanza, alafu ndio nikwambie nahitaji lini. Basi nikamwambia siuandaa fundi kwa sababu nilijua kwamba sijawa na uhakika kwamba napataje matofali. Akaniambia, nikamwambia kupigia mahesabu tofali zote unazotaka hata kama ni zaidi ya hapo, mimi nitakuletea mpaka sehemu unapotaka zifike. Namshukuru Mungu limefanyika na jina la Bwana libarikiwe.
Yeah, alikuwa anamficha mtoto kutokana na kiazi. Mwambie jirani yako hautajificha kutokana na viazi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ridhaa zao mlinzi afokewa kwa ajili yake. Unasema huyu mama naye bana amezidi. Hata sasa mlinzi kufokewa kwa ajili yake ni nini? Wewe kwako ni kitu kidogo, kwake ni kitu kikubwa. Apata alichokuwa anakitaka. Tofali. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa mwita umshuhudie Mungu, sio? Uko tayari? Okay, kimbia kwa sababu na mke wako. Nataka niweke kwanza hapo mtoto alafu utazungumza kidogo. Kimbia mama, mwita na mke wako. Nyosha kichwa, nahitaji kuelewa kabla sijaendelea. Sasa huyu mtoto ni zawadi kutoka mbinguni, si ndio? Ni zawadi, sawa sawa. Sasa nataka uinue sauti yako mshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi hii kwanza. Fanya sala hiyo katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru kwa mtoto huyu. Mtoto huyu zawadi kutoka mbinguni. Neno lako linasema Bwana ya kwamba watoto ni zawadi kutoka kwako Baba. Asante kwa zawadi ambayo umetubariki kwayo ndani ya kanisa hili. Asante kwa kumlinda mama yake muda wote wa ujauzito mpaka alipofikia kujifungua. Huyu Bwana tukuchukua kwamba ni jambo dogo, bali ni muujiza mkuu. Tunakushukuru Bwana. Asante kwa sababu umeonekania. Asante kwa sababu umemlea mpaka dakika hii alipo. Tunarudisha sifa na utukufu kwako kwa kitu ulichokifanya katikati yetu. Libarikiwe jina lako takatifu. Katika jina la Yesu Kristo tumeshukuru. Wewe utamtia mafuta matakatifu huyu mtoto kabla sijamkamata na kumpa jina. Sawa sawa? Alright. Nitamtia mafuta, nikimaliza kumtia mafuta nitaanza kuomba kwa ajili yake leo, tuomba kwa ajili yake kuvunja nira, sawa? Kuvunja nira. Baba, katika jina la Yesu Kristo namtia mafuta matakatifu ya upako mtoto huyu. Baba, kavunja nira maishani mwake. Omba pamoja nami, fanya sala hiyo pamoja nami. Chochote kinachoficha nira ya shetani maishani mwake ninakivunja katika jina la Yesu Kristo. I break every yoke of the enemy in the name of Jesus. Mtoto huyu Bwana, chochote ambacho adui anajipanga maishani mwake ninakiondoa, ninaweka huru katika jina la Yesu Kristo. From now on, Lord, I sanctify the baby. I set the baby apart for your glory. Lord, this baby will serve you. Mtoto huyu atakuwa baraka katika maisha ya wazazi wake, atakuwa baraka katika dunia hii. I bless and glorify you, Lord. Thank you, Jesus. Katika jina la Yesu Kristo tutafanya sala. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai, mamlaka ulionipa kama kuhani ndani ya nyumba hii, natamka kwamba mtoto huyu kuanzia sasa ataitwa Mercy, na kama jina lilivyo ndivyo atakavyokuwa katika jina la Yesu Kristo.
Jina lako nampa jina Messi, kama jina lilivyo Bwana, atatembea na rehema za Mungu, atakuwa Messi kweli. Kila atakapokanyaga Bwana, rehema za Mungu zitaonekana wanadamu, atafanyika rehema katika familia yake. Watu wengi wataona rehema za Mungu katika maisha yake. Sasa kwa sababu ngoma hii inakwenda kuwa kwa utukufu wa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Neema ya Mungu, hekima ya Mungu ya kumlea mtoto huyu kwa jinsi ipasavyo, ipokea katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pita na kuwa kusaidia kidogo, sawa? Mshike maiki.
Jamani, na ushuhuda wa kumkimbia mke wangu mwezi wa kwanza mwaka huu. Tulikosana naye akiwa na mimba ya huyo mtoto.
Alimkimbia mke wake mwezi wa kwanza.
Tulitofautiana maelezo na mawazo nyumbani, kamuona hafai, kaona ni usumbufu, nikaamua kumkimbia. Lakini alikuja mahali hapa akafanyiwa maombi na msaada kidogo alipewa shilingi 11,000 ambazo ingeweza kumfikisha mahali nilipo. Nilikuwa huko Kagera karibia na Burundi, lakini alifanyiwa maombezi hapo akaondoka kuwa anaenda Tarime, lakini alijikuta amepanda gari ya kuja huku Runzewe. Alipofika Runzewe
Aliondoka akiwa anaelekea Tarime kwenda kukutafuta, lakini akakuta anapanda gari ya kwenda upande mwingine, Runzewe.
Runzewe,
Inaingia akilini, inaingia akilini. Tarime sio barabara ya kwenda huku Geita. Tarime ni barabara ya kwenda Kenya, lakini anapanda gari la kwenda Tarime linaenda Runzewe. Amen.
lakini alipofika huku
Ngoja kidogo, alikuwa anajua kwamba wewe uko kule,
nilikuwa najua niko Ngara, lakini Ngara si Ngara, lakini sio Ngara kabisa, ni wilaya ya Ngara, lakini ni Rulenge, alafu sio Rulenge huku, ni sehemu moja inaitwa Kashinga ambayo ni Burundi kabisa, mbali huko.
alikuwa anajua uko Ngara karibu na Burundi. Kwa hiyo ulikimbia ukaenda mbali kabisa, mahali ambapo hata fanya nini anaweza akakupata.
Ndio najua kuwa hawezi kunipata, lakini alipofika Runzewe huko akashushwa usiku saa 3, akaanza kulia huko barabarani na watoto.
Lakini ukapatikana.
Ndio mtu mmoja akatokezea na gari ambayo ni padri wa huko Rulenge huko, akasimamisha gari, akamuuliza shida ni nini, akasema naenda Rulenge, lakini nauli imeishia hapo. Haya, akashuka huyo mtu akamchukua na mizigo yake akampakia, akaja mpaka Rulenge huko, akamuuliza tumefika Rulenge, naenda huku nakoenda. Akasema sijui nakoenda, sababu ni Rulenge lakini sijui ni sehemu gani na mahali huyo mtu alipo sipajui. Ndio huyo mtu akamlipia nyumba akalala, akamnunua chakula akala, wakala, akamwomba namba ya simu kwa sababu simu ilikuwa ni mzima. Alipomwomba namba ya simu ikawa haipatikani tena. Wakakaa mpaka asubuhi. Asubuhi huyu jamaa akafika tena kwa ajili ya kufikiria mpeleke kituo cha polisi ili amkabidhi kituo cha polisi au apewe ruhusa akae naye atafute ndugu yake huyo ambaye ni mimi. Lakini hapo tu mimi si ni nini kiliniingia, nikafungua simu ikawa hewani. Hapo tu nikaona miskolo zinaingia, nikaiacha ikawa hewani. Hapo kumbe huyo mwanamke niliokuwa namkimbia alikuwa amepigia mama yake simu huko Tarime, na mama yake amemtajia namba yangu. Kiasi huyu mke wangu alikuwa hana hiyo namba yangu. Sasa ndio alikuwa amemtajia, akamwambia bana, hivi nipigie namba tuone kama itapatikana. Alipopiga nikapatikana, akasema bana, unamfahamu Neema? Akasema Neema nani huyo? Au Mama Eliza? Akasema ndio namfahamu. Nilimuokota huko Runzewe, yuko barabarani usiku analia na watoto. Sasa hivi yuko hapo Rulenge, kama unaweza ukafika uje muone kama ni yeye. Ndio nienda nikakuta ni yeye, nikampokea na nikamshukuru Mungu sana, nikasema Nyumba ya bure ukae, ukipata hela utanilipa, au nyumba utakayoipenda, lakini hiyo ya bure nitakupa kwa muda. Ndio kwa kweli watumishi nilifika kuona nyumba inauliza nikuue au nisikuue, inakaribia kuanguka kabisa. Tukasema hapo.
Ulipofika kwenye nyumba, nilipokuwa na kuuliza, nikuua ama nisikuue?
Basi mimi nikakataa, nikasema kwa kweli hapo siwezi kukaa hapo, hii nyumba hata usiku inaweza kutuangukia. Ndio huyo huyo mtu akasema basi kama naamini tu unaweza ukapata hela, mimi nitakupeleka kwenye nyumba nzuri utakaa, lakini tarehe 15, yaani siku 15 zisipite hujanipa hela. Akasema tena akatupeleka kwenye nyumba nzuri ya umeme na ina sakafu, kila kitu kilikuwa, nilikuwa naona ni nzuri kwa pesa tuliyokuwa nayo. Tukakaa mpaka kufikia hatua tukapata msaada kutoka nyumbani. Kwa kweli nilishukuru Mungu sana, siku kuanzia siku hiyo niliamini kweli Mungu yupo.
Kwa Mungu akakurudisha na ulipofika mahali hapo ukakutana muujiza wa kuokoka, na sasa umeokoka.
Ndio, ndio, ndio.
Ni